Ya, leo nataka tuzungumzie swala zima la muda kwenye sherehe yako. Swala la muda kwenye sherehe yako ni muhimu sana sana, na swala hili linatokana pia kuanzia we mwenyewe, lakini pia watoa huduma ambao umewapa kazi ya kuweza kusherehesha sherehe yako, wana mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba sherehe yako inakuwa ni nzuri au inakuwa ni mbaya. Kwa hivyo unapaswa kuzingatia wakati unachagua watoa huduma, basi unapaswa kuzingatia swala hilo kwa umuhimu wake na kwa umakini mkubwa sana. Usipofanya hivyo, inaweza ikakukosti na ukajikuta kwamba badala ya kufurahia siku yako, basi unaanza kukuta ni siku ya majuto au ni siku ambayo inaanza kukuhuzunisha, kuanzia swala zima la mpambaji, mtu wa makeups kwa bibi harusi, baba shop, bwana harusi ataenda kufanyiwa nani pale. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapata watu ambao ni wazoefu, ambao wanajua thamani ya muda. Lakini pia kwa swala la chakula unampata mpishi ambaye anakuwa yuko makini, anajua thamani ya muda. Lakini pia kwenye swala la mpambaji pia unampata mpambaji ambaye anajua thamani ya muda. Unaweza ukamchukua mpambaji alafu unashangaa mmeshatoka kanisani, mmefika ukumbini, alafu unakuta hakuna kinachoendelea, yani ndo kwanza maua yanaendelea kupambwa, sijui wanaendelea kutandika vitambaa na kadhalika. Mwisho wa siku unashangaa wana kamati na watu wengine wanatoka kwenye mudi, anaanza kuwa ugomvi badala ya kuhakikisha kwamba inazingatiwa furaha pale, sababu watu wametoka maeneo mbalimbali. Kuna wengine sio wavumilivu, nashangaa mtu anaweza karusha ngumi. Kwa hiyo hilo ni swala la muhimu sana sana, unapaswa kulizingatia wakati unachagua watu wa huduma na wewe mwenyewe pia kubalance muda wako kuhakikisha kwamba kila kitu kinafanyika kwa wakati. Hiyo itakusaidia sana sana kufanya siku yako iwe ni siku yenye historia nzuri na ambayo ni siku na wewe pia unakuwa una furaha. Lakini pia kuwa makini pia hata na watu, unawasikiliza watu gani? Kama ni bibi harusi unapambwa, unasikiliza watu gani? Yani usikubali kuanza kusikiliza sikiliza vitu, maanake unaweza kushangaa mtu anakutoa kwenye mudi pap, anakurushia neno moja zito, alafu unaanza kulikumbuka hilo. Wakati uko kwenye kiapo kanisani unashangaa unalikumbuka hilo, uko ukumbini unalikumbuka hilo, alafu bahati nzuri au mbaya unakuta yule mtu aliyokurushia neno yuko pale anaendelea kucheza, anapiga bia zake, yani hana hata shida, hata hakumbuki lolote, alafu wewe tayari una kinyongo moyoni, na ni siku yako ya harusi au ni siku yako ya send off au ni siku yako ya kitchen party. Kwa hiyo hayo ni mambo makubwa ya kuzingatia kwenye siku yako ya sherehe, kwamba muda ni una thamani sana sana. Kwanza ile saa 12 unaamka, unatakiwa kuhakikisha kila kitu kinakwenda kwa wakati, na wale watu ambao umewapa kazi wanatambua, sio kuanza kupigiana pigiana simu, yaani wanatambua tu wao wenyewe kwamba napaswa niende nikafunge mziki wangu mapema, natakiwa niende nikapambe ukumbi wangu mapema, kila kitu kifanyike vizuri na kwa ustadi. Naitwa MC Lico Events, niko kwenye social media, napatikana hapo. Ukinihitaji tuweze kushauriana kuhusiana na sherehe yako iweje, unaweza ukagonga namba hizo hapo tukashauriana vizuri kabisa na sherehe yako ikawa bomba. MC Lico Events. God bless you.